Naam, na sasa karibu tuweze kukujuza taarifa hizo kwa kina. Mie ni Sarafina Robi, mwenzangu wa ishara ni Ann Wangechi. Tukianza na taarifa yetu kuu ni kwa serikali itasaidia familia zote zilizoathirika katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Akizungumza alipowatembelea waathiriwa wa mafuriko katika maeneo ya Mathare na Kiamaiko katika kaunti ya Nairobi, Rais William Ruto alisema zaidi ya familia 40,000 zilizoathirika zitapokea shilingi 10,000 kila moja katika kipindi cha miezi 3 ijayo, serikali ikifanya mipango ya kuwahamisha maeneo salama.
Ruto leo aliwatembelea waathiriwa wa mafuriko katika maeneo ya Kiamaiko na Mathare katika kaunti ya Nairobi kutathmini hali ya mafuriko katika maeneo hayo.
Wananchi wakihamishwa vile wanahamishwa hapa, walikuwa wanapelekwa mahali ambapo hawajui, na niliwatangazia hakuna mwananchi tena atahamishwa kiholela. Tutakuwa na mpango. Mwananchi kama anaondoka hapa, tunajua anaenda kukula nini, tunajua anaenda wapi, na tutapanga vile ataishi.
Na ni hapa ambapo Rais Ruto alisema zaidi ya familia 40,000 zitapokea shilingi 10,000 kila mmoja kwa kipindi cha miezi 3 ijayo. Kiongozi wa taifa hali kadhalika alisema serikali itawatanguliza waathiriwa mafuriko katika miradi ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu.
Kupitia hiyo mpango ya affordable housing, hiyo hazina ambayo tumeanzisha sasa hapa Kiamaiko, hawa watu wametoka hapa. Wiki hii tunatangaza kandarasi ya kujenga nyumba 5,000 ambayo itafaidi watu ambao wametoka hapa, wao wataenda kuishi kule.
Pia alitangaza kuwa serikali imetenga shilingi bilioni 1 kwa ujenzi wa ukarabati wa shule zilizoathiriwa na mafuriko.
Tuhakikishe ya kwamba kila mtoto wa Nairobi na kila mtoto wa sehemu zingine za Kenya wanarudi shuleni pale tutakapofungua shule, wapate shule yao iko sawasawa, ndio mtoto wa Kenya asikose mahali ya kusoma.
Rais wakati huo huo aliwapongeza Wakenya kwa kutii maagizo ya serikali kuhama kando ya mito, akiwakumbusha kutumia fursa ya mvua zinazoendelea kunyesha hapa nchini kupanda miti kwa wingi. Nikiripotia Darubini, mie ni Alvin Kaunda.